Zuchu wetu sijui afanye jambo gani ili aonekane kuwa mwema jamani, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha ya Zuchu yanafuatiliwa sana, na asilimia kubwa ya mambo ambayo anayafanya Zuchu ni machache sana ambayo yanasifiwa, kuanzia kwenye kazi zake za mziki, lakini pia hata kwenye mavazi na mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Kuna namna watu wengi sana huwa wanamsema sema nini, yani maneno kibao tu, japokuwa watu wanasema wewe fanya vile ambavyo nafsi yako inakupa kufanya, usiangalie nani atakwambia nini kuhusiana na hiko ambacho nakifanya, as long as you are happy. Yes, yani kikubwa una furaha nacho na yule mtu wa muhimu kwako ana furaha nacho. Mfano unafanya mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, unajua kabisa kwamba hili jambo sijaharibu mbele za Mungu, basi hiyo ni sawa tu, wanadamu ni kitu gani, unaelewa? Kwa hiyo iko hivyo, lakini Zuchu bana amekuwa kiandamo. Anasema haya kutokana na mambo yaliyojiri siku za hivi karibuni kupitia kwenye birthday ya Mama Dangote. Unafahamu tarehe 7 ya mwezi wa 7 kulikuwa na birthday ya Mama Dangote, na nikakutumia story hapa namna ambavyo Zuchu alimuishi mama mkwe kama mama mkwe, lakini baadaye ikafanyika party pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na Zuchu alitambulika kama mwanafamilia tena mkwe kabisa. MC anakuambia haya, mlishe sasa mkwe wako, mkamwana, mke wa mkwe wako. Zuchu akaenda kula hiyo keki. Sasa kupitia kwenye ile posti ambayo ilisambaa sana namna ambavyo Zuchu analishwa keki na Mama Dangote, kuna watu walicomment kuhusiana na nguo ambazo amezivaa Zuchu, alafu yuko nyumbani, alafu ni kwa wakwe, sijui unaelewa, nyumbani kwa yupo na wakwe, yuko na ndugu na niko na watoto wa mwanaume, yuko na yani hivyo familia nzima pale ya mwanaume, alafu yeye sasa hivi ni nani? Ni mke. Kwa hiyo kuna namna tu hivi hakujisitiri vizuri. Kuna watu walicomment hivyo. Sasa mambo yakazidi kuwa mengi. Mimi nikasema basi ngoja nikusogezee story tuone namna ambavyo hili jambo kweli kweli kabisa Zuchu anastahili kuambiwa haya, ni kweli alikosea kuvaa, kwa sababu Zuchu tunamfahamu, alafu yeye ni mtu ambaye yani akijisikia kuvaa hiki chochote kile anakivaa, na hata kama yuko nyumbani, hata kama yuko wapi, unaona. Kuna watu wengine wanasema nguo haina shida, kuna watu wengine wanasema kwamba nguo ina shida. Yes, kwa sababu mbona Diamond amevaa vizuri tu na mama mkwe amevaa vizuri tu dela lake, huko nyumbani kwa nini basi ufanye hivyo? Kichwani sawa umejifunga lemba, lakini huku kwingine ni vipi? Unaona, kama kuna mtu mmoja alicomment kwenye hiyo posti ambayo Zuchu alikuwa analishwa keki na Mama Dangote, alicomment akasema, ukiwa kama binti wa Kitanzania kuna muda ukiwa nyumbani halafu ukavaa kijora chako kisicho na mtandio, tunakuwa huru sana. Zuchu ameolewa na ndoa ni stara ndugu yangu, basi jitahidi ukiwa nyumbani kuufunika mwili. Unaona, yani kuna mtu alicomment akasema, ukiwa kama binti wa Kitanzania kuna muda ukiwa nyumbani halafu ukavaa kijora chako kisicho na mtandio, tunakuwa huru sana. Zuchu umeolewa na ndoa ni stara. Basi jitahidi ukiwa nyumbani kuufunika mwili. Kwa hiyo ni kama hakupendezwa na kile ambacho Zuchu amefanya nini? Amekivaa. Unaona, yani hakupendezwa na kile ambacho Zuchu amekivaa, kwa anatamani kwa kuwa ameshaolewa basi kuna namna fulani hivi inabidi abadilike. Unafahamu mtu kishaolewa kuna vitu ambavyo inabidi uviache, sababu ndoa ni stara, kulinda heshima ya ndoa, lakini vile vile mume wako, kwa sababu ukivaa vibaya atanyosha kidole mume wako kwamba he, jamani huyu mwanaume hamtunzi mwanamke wake, ama ni mbona anavaa hivi mwanamke wake aoni aibu, unaona, anamwaibisha. Kwa hiyo vitu vingi sana huwa vinazungumzwa. Kwa hiyo huyu alitoa ushauri kwa Zuchu kwamba sasa watu wakaja wakamvamia huyu mtu ambaye amemwambia Zuchu awe na stara ya kwenye kuvaa. Kama huyu alicomment akasema, only in Tanzania unapangiwa mtu maisha, anapangiwa mtu maisha. Ka I am sure Diamond yuko okay na anavyovaa, maana Zuchu comes across mtu anayemsikiliza na kumheshimu mtu wake. So kama yeye na husband wake wako okay, why wewe ya kuhusu jamani? Wabongo wengine tunashindana tabia. Hebu mwacheni mtoto watu. Kila siku mnataka kumpangia cha kuvaa, kama mnamnunulia nyie nguo, yani mtu anakuwa na tabia za kichawi vile. Unaona, kwa hiyo huyu ni kama hakupenda huyu hakupenda kile alichosema huyu ambaye amemshauri nani, amemshauri Zuchu kwamba awe na stara, avae kijora hata kisicho na mtandio, sijui nini. Watu wakacomment, watu wakafunguka kweli kweli, watu wakasema hebu punguzeni wivu, muacheni Zuchu. Huyu anasema mnamtafuta Zuchu. Anasema mnamtafuta wenyewe Zuchu. Ameandika mnatafuta kutukanwa. Mume wake kaona yuko sawa, watazamaji sasa. Wanasema akivaa kijora mnasema kama house girl ka wabongo. Wanasema maisha ni yao jamani. Huyu anasema alivaa dera kwenda airport mkamsema. Leo amevaa hiyo mwamsema, mwataka afanye nini? Mind your business. Wakaandika mind your business. Huyu mwingine akasema ila watu jamani, ka utafikiri familia yake wote hawako sawa. Wanasema mwambie na yeye wakati mwingine afunike comment yake.
Huyu anasema ushauri mwingi ukute kaolewa na wale wa kuna issue naisikilizia, hebu tulia. Huyu anasema tatizo mnapeti issue ambazo wenzenu haziwasumbui. Pia kwa nini mumpangie mwenzenu maisha yake? Ehe, yenu anayajua, mwacheni Zuchu anawasumbua sana. Mtoto wa watu da, hai kaolewa. Unaona, huyu anasema mbona hamumshauri Hamisa? Huyu anasema jamani, komeni tuachieni Zuchu, msimpangie nini cha kufanya kama mmemzaa jamani, mpumzisheni maana hamwendi mjini bila kumtaja. Kwa hiyo comment nyingi sana watu wameweza kucomment hapa na bado zinaendelea. Wanasema mbona kavaa kwa heshima sana jamani. Huyu anasema wivu tu, hebu mwacheni kwa raha zake, bora mume wake anapenda. Yes, yani kwamba bora mume wake anapenda, ninyi wengine ni akina nani? Wao wenyewe wanafunika huo mwili alafu acheni kupangia watu cha kuvaa, kwani kaolewa kuolewa imekuwa fimbo. Unaona, kwa hiyo watu wengi sana wamecomment hapa, wanasema kwamba hebu mwacheni mtoto wa watu, wewe aliyekuwa wewe uliyekuwa unasitiri mwili na kijora ukiwa ndani nao uko wapi? Wewe wanasema mshauri ndoa yake imemshinda, ya Zuchu ataweza. Kwa hiyo comment nyingi sana watu wanamsema Zuchu kwamba iko ambacho amekivaa. Kwanza picha lilianzia tu pale mama mkwe anamlisha keki, watu wakasema kumbatio la kinafiki. Alivyomuishi Zuchu, I mean Zuchu alivyomuishi Mama Dangote, bado tukasikia kwamba Zuchu unajipendekeza, mbona Mama Dangote hajibu? Lakini Mama Dangote akaja akamjibu Zuchu wa watu, licha kwamba ni jibu la kawaida, lakini Zuchu alijibiwa. Haya, kitendo cha kumlisha keki tena watu wakasema kwamba wao kumbatio la kinafiki, mama hampendi Zuchu na vitu vingine kama hivyo, hajapenda Zuchu kuolewa, Zuchu kalazimisha. Haya, nguo aliyoivaa tena, kwa kuwa yupo ukweni, kwa kuwa yuko na ndoa, anaambiwa kwamba hajajisitiri vizuri. Walimsema alivyompeleka, alivyomsindikiza Zuchu, alivyomsindikiza mume wake airport kipindi kile Diamond anaenda London, wakamsema kuhusiana na kipenzi alichokuwa amekivaa nini, kwamba wewe jamani umemsindikiza star mkubwa afu angalia ulivyovaa. Sasa alivyorudi Zuchu akaamua avae dela, watu wakamwambia ndo umevaa bazee airport. Jamani, sasa watu lipi ni jema? Juzi kati tena akamsindikiza tena Diamond alivyokuwa anaenda Brazil. Yes, Brazil sijui Italy huko. Amevaa zake skin yake jinsi, watu wameanza tena kusema jamani, Zuchu afanye lipi ili liwe jema? Hebu achilia comment yako, fitazama vizuri kabisa hiyo nguo ambayo ameivaa ni kinyumbani nyumbani by the way, kwa sababu Zuchu hapo ni nyumbani. Zuchu baada ya kuolewa anaishi kwa Diamond Platnumz hapo, yaani unavyoona hapo Zuchu anaishi na familia. Ndio maana siku hizi humuoni Zuchu akijiposti akiwa nyumbani kwake. Nyumbani kwake kwa Zuchu kunajulikana. Zuchu akiwa kwake kunajulikana na akiwa kwa Diamond kunajulikana. Kwa hiyo ni tayari ni mke wa mtu, kwa hiyo anaishi kule. Sasa watu wanasema kama Diamond mwenyewe anaona ni sawa, wewe ni nani upinge? Ingekuwa sio sawa tayari Diamond angeshamwambia baby, hebu nenda kabadilisha hiyo nguo kwa event haifai, badilisha. Unaona watu huwa tunaambianaga hivyo. Sasa kama Diamond kanyamaza tu mwenyewe, wewe ni nani mpaka useme? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.